Ilikuwa ni siku ya mwanzoni mwa juma, watu mbalimbali wakiwa wanaelekea kwenye maeneo tofauti tofauti kujitafutia riziki. Mimi nilikuwa ni miongoni mwao, nikiwa ndani ya bajaji nikielekea zangu kazini. Bajaji ilikuwa ikinirusha huku na kule kutokana na ubovu wa barabara zetu za Yombo Vituka ndani ya jiji la Dar es Salaam. Licha ya ghasia hiyo, niliweza kusinzia sinzia kutokana na uchovu wa jana kukesha club.
Ah, Sheri, mapema yote hii unasinzia?
Dereva bajaji ambaye alikuwa swaiba wangu sana alinitania. Yaani we acha tu Chande, ungejua ninavyoichukia Jumatatu.
Tatizo lenu wewe na Sakina mnakula sana bata hadi mnajisahau kama kesho nayo ni siku.
Chande alisema huku akimjumuisha na dada yangu Sakina ambaye alikuwa akifanya kazi kama muhasibu katika taasisi fulani ya utoaji wa mikopo kwa wajasiriamali.
Sheri, tumefika.
Alipaki bajaji nje ya ofisi ya baba yangu iliyokuwa ikijihusisha na usafirishaji wa bidhaa kati ya nchi ya Kongo na Tanzania. Mimi nilikuwa nikifanya kazi hapo kama mkurugenzi wa masoko. Niliteremka na kumwambia anisubiri kwa kuwa nilitaka anipeleke kwenye mkutano. Niliingia ofisini na kumuuliza sekretari wa baba kama baba alikuwa ameshafika. Bado, ila ndo mida yake hii, alinijibu. Ah, siwezi kumsubiri. Si unajua nina mkutano muhimu leo. Niliongea huku nikifungua mkoba wangu nikatoa kiboksi kilichokuwa na body spray ambayo baba aliipendelea sana kuitumia. Shika hii, tafadhali, akija naomba umpatie. Leo ni birthday yake. Aha, kwa nini sasa usije kumpatia mwenyewe? Huoni kama hiyo ndio ingekuwa vizuri zaidi? Hapana, sidhani kama tutaonana leo, nina mizunguko mingi. Nilimpatia na kurejea kwenye bajaji ambapo nilizima simu yangu ya mkononi ili kuepusha usumbufu nitakapokuwa kwenye mkutano. Majira ya saa 12 jioni nikiwa narejea kutoka kwenye mizunguko yangu ya kikazi, nilijaribu kuwasha simu yangu ambayo kwa siku nzima nilikuwa nimeizima, lakini haikuwaka. Nikakumbuka usiku wa jana sikuichaji, na wakati naizima ilikuwa na 5% tu, nikairudisha kwenye mkoba.
Dada, huu mtaa ulioniambia nikulete siwezi kufika mpaka mwisho. Naona kuna turubai hapo kwenye barabara, nyumba za kati hapo.
Dereva taksi aliyenibeba aliniambia. Sikutaka kuhoji sana, nilimlipa pesa yake kisha nikateremka na kuanza kutembea taratibu nikielekea nyumbani. Lakini ghafla nilipigwa na butwaa baada ya kugundua turubai lile lilikuwa mbele ya nyumba yetu, huku watu wengi wakiwa wamejaa nje, wakiwemo wafanyakazi wetu wa ofisini na ndugu zetu pamoja na majirani. Nilijiuliza kuna jambo gani? Lakini nilivyozidi kujongea karibu, nilianza kusikia sauti za vilio vya watu huku wakilitaja jina la baba. Sasa nilipata picha halisi, kulikuwa na msiba. Nilihisi kuishiwa nguvu. Cha kushangaza zaidi, nilipofika pale nyumbani, kila mtu aliyekuwa pale alikuwa akinitazama mimi kwa macho ya jazba. Wengine walinong'onezana maneno ambayo sikuyasikia, lakini nilielewa kabisa walikuwa wakinisema mimi, kwa kuwa walikuwa wakininyooshea vidole. Nikiwa katika hali hiyo ya taharuki, ghafla shangazi Tina, binamu yake baba, alitoka ndani akanivamia na kuanza kunishambulia kwa makofi ya uso. Mtoto mshenzi sana wewe!
Asante kwa kusikiliza hadithi ya Siwezi Kuua. Hadithi hii imeandikwa na kusimuliwa na Nunu Omar Mikengesi na kuletwa kwako na Swahili Short Stories. Tafadhali subscribe kwenye YouTube channel hii ili usipitwe na sehemu ijayo.